FYI Muna, hii ni true story. This is true story, ndugu yangu. Sikiza hapa. Hawa ni wanandoa ambao walikuwa wamejaliwa mtoto mmoja na bibi yake alikuwa anataka sana kupata mtoto wa pili. So mume akapendekeza wapate mtoto wa pili. Mke akasita, akainsist, atupate tu mwingine kamoja.
Wa pili.
Wa pili.
Wa pili ni mambo ya kuinsist kwa mtu.
No, because unajua ni mwanamke ako na career yake, ako na busy, watu wako busy, watu wako busy, Munai. Lakini mume akataka mtoto wa pili na yeye ndiye alitaka sana wapate mtoto wa pili. Mke akaja akapata mimba. Akapata mtoto wa pili. We, sasa nasikia mume mwenyewe hata amesema huyu mtoto sio wake. Mtoto mwenyewe ako umri wa miaka 2, 2 years. Amesema mtoto sio wake. In fact amesema hata hawa watoto wote sio wake. Na amebeba virago akatoka kaenda.
Ukiona pia mume ameamua hivyo tena, si ati hajui nini anafanya. Mtu tu amue aseme huyu sio wangu na bebe vitu zako tena uende. So of course kuna kitu ameshuku.
See, the only way, unless useme wewe mwenyewe huwezi zalisha, Munai, that is okay, you can understand. But kumpressure mtu, mmepata mtoto wa kwanza, kumpressure apate mtoto wa pili na hakuwa hata yeye hakuwa anataka kuchangamkia hizo story, ukamsukuma akapata wa pili. How dare you walk away? How dare you walk away?
Nimekusukuma tena ukapata wa pili alafu kidogo na shuku sio wangu.
Umebeba virago ukaenda. Unajua kuna watu wanapagawa tu na mambo ya kwao, Munai.
Ndio tena pia mnaweza za mtu mwingine tena mshangae yenyewe huyu hata kuangalia vizuri hata wewe ya kukai kidogo, mimi kwetu hata hakuna mtu kama huyu.
Si lazima akukae, Munai, ndiye ni mtoto wako.
Eh?
Mnaita wewe na hii rangi yako unaweza sahau Mwarabu. Na wewe ni wako, damu yako. Maybe katika line yenu kuna Mwarabu alikuwa babu ya babu ya babu ya babu yako alikuwa Mwarabu. Hata Munai mwenyewe haamini hiyo kitu.
Hata hiyo mambo siongei tena. Hiyo wacha ikae.